Imani. Maneno machache sana ndio tujengeke katika imani. Amina. Kuna mambo yanaweza kuja kwa maisha yako na maisha yangu, si ya kutuma tuyumbayumbe, ni ya kuja tujengeke katika imani. Amina. Kuna mtu hapa anataka kujengwa imani mwaka huu. Kuna mtu anataka kujengwa imani. The last point ambayo niko nayo ni ya kwamba, haleluya. Asante mzazi wa apostolic ambao ulikuwa unasoma huko. Ogori ukaga once once uguo. Tondu thoma Johana 4:22. Tunasoma neno. Usome uteremke mpaka 26. Ufikisha hapo. Alafu na mimi niende 39 tumalizie. Soma.
Nginya Rĩu rĩ, Musa amũheire kĩrĩra.
Yohana
Johana 4
22.
22 nĩho mwana ũcio nĩguo ndĩrathoma.
Eh?
Ehe, 22.
22. Hatirĩ andũ e Musa. Hau hatirĩ andũ e Musa. Yanyu ena Musa.
Aha.
Kaga ciandĩkirwo nũ?
Johana Mtakatifu 4:22.
Ine 22.
Rĩu rĩ,
Rĩu ninyi mwabudu msichokijua. Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 22. Kanyu ndĩrauga nyinyi mnaabudu msichokiamini.
Tũgũthiĩ thire kũnene. Oh. Na Johana 4 mũraini wa 22 ngakiuga atĩrĩrĩ,
Na ũmenye athuri nĩ marandorera mathaa.
inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũũĩ, amu rĩ, ũhonokio nĩ wa kuuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, o na rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoya. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga.
Ngai nĩ nĩro underline hiyo.
Ngai nĩ roho.
Okay.
Aya, Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Nake ũkinyagia
Wea, ona hau no wega.
sawa sawa sawa.
Ikara thĩ gaci. Na katika mji ule wa Samaria wengi, niko 39. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu. Hawi Mwathani. Wakamwambia yule mwanamke, sasa twakuamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, to ciugo ciaku, maana sisi tumesikia wenyewe. Hey. Tena twajua kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Niruhusu nikae hapa kwa sababu ya online, ile jua inanichoma sana. Hii mabati itolewe. Bogo, hii mabati toa, songesha pande hii. Inaumiza hata hii. Hiyo gypsum hapo juu. Bwana atukuzwe sana. Ninataka tuzungumze kidogo tu. Mali Gashe amehubiri, Yesu akawa na mama yule ambao tunajua sawa sawa, mama Msamaria, na wakawa wanazungumza pamoja na yeye, na akamwambia maneno haya ya kwamba nyinyi mnamwabudu yule ambaye hamjui. Haya, tautiria mundu murie ni uyu uria utungataga na niki ringi utungataga no guta murie wega, si umeokoka na niki ringi umutungataga, unamtungata hivi hivi ovyo ovyo, na ile karoka ovyo ovyo, kana kufuata fuata. Haleluya. Mama Msamaria alipatana na mfalme wa wafalme na maneno ambayo alimwambia, na nilikuwa na gaze kama ni mimi Shiro wa generation. Leo kuna watu wametembea wa grace. Ungetapi anointing ungewaambia na please tunakuaga na haki. Utongetoa tu shuhuda hata kama hauna. Ungetoa tu shuhuda kama hauna. Tunakuaga na haki generation na sijaolewa na Mimi ndio naongoza Ark Generation. Na Ark Generation inaweza simama alafu wasimame. Simesikia hapa kuna msichana wa pastor ni mhubiri. Yaani hii anointing tu tuipokee na mwingine tu mahali yani. Na baba wetu ni mwaminifu sana. Akawaambia sisi na wanyu niko nyitaga ili ule wewe sasa wala sio sana. Neno la Mungu linasema, yaani ushuhuda unakujaga hivyo tu, kama hata kama haukuwa unatoa tu ushuhuda. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia imesema ya kwamba vizuri sana walimwabudu yule ambao wao hawakumjua. It is very dangerous, Ark of Apostle. Mpaka hiyo miaka sasa tunasherehekea 9th anniversary. Maana tuko mwaka wetu wa 10, na yule Mungu ambaye alikuita Charity Otoma, ya kwamba hata hujawahi mjua, hata kusikia hujawahi msikia. It is very dangerous. Hallelujah. Very, very dangerous. Mimi nasikia wimbo ambao tunaimbaga hapa na Mungu anisaidie hapa Mbogua neema. Neema ya Pastor Mwengi ikuje. Ninasikia wimbo ambao hapa inaimbagwa ya kwamba aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi. Yeah? Marũmĩrĩire makiuga nĩ watho. Hatuko chini ya sheria. Tulikombolewa, tuko neema sasa. Ile msimu tunaishi ni neema. Kile ambacho tunafanyaga, ile amri lazima tuzifanye. Lakini Bwana wa Yesu alikuja akatukomboa. Akatukomboa. Haleluya. Ndigua rwĩmbo rũu mwagweta hau ngaigua Mwathani ndeithia ndikanamarũmĩrĩre ta ng'ondu ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo. No njũkage nduĩte matua arĩa mandana ndoka gũcaria Mwathani nĩgetha ngona muoyo, na ili ya kwamba kwa Mungu wa mbinguni nikaweze kubarikiwa. Hawa watu waliabudu chini ya miti yao na walifanya mambo yale walifanya, lakini Yesu anapowakabili anamwambia mama, haleluya, mama, nyinyi mnamwabudu msiyemfahamu, lakini sisi wokovu uko kwa Wayahudi. Haleluya, wokovu umepatikana, na wokovu ambao ilikuwa kwa Wayahudi ikaingia mpaka kwa Wasamaria. Haleluya. Yaani hiyo wokovu Yesu alikuwa anamwambia ilipenya mpaka kwa kila mmoja, wakati ambapo ilikuwa ya Wakikuyu ama Wajaluo, Baba akatuma ya kwamba sasa ni ya kila kabila, Mkale anakubalishwa. Ni kwa hiyo neema ya Baba wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na akazidi kuambia kwamba yule mama akamwangalia Yesu naye akamwambia kwamba kitu ambacho ninachojua kinifunulia nitafurahi. Ile kitu ninachojua ni mwaki unyigeire muno. Kile kitu ambacho ninapojua ni ya kwamba kuna yule ambaye anakuja. Kuna yule ambaye
Anakuja.
anakuja. Na akamwambia kwamba Mungu ni roho. Amina. Kwa hivyo point number one. Point number one, Mungu ambaye tunaomwabudu ni roho.
Amina.
Kana kwĩ mũndũ ũcemanĩtie nake maitho kwa maitho. Guoko twĩre ũrĩa ahanaga. Nĩ Johana nĩwe waguũrĩirio akĩona ũrĩa ahanaga. Maitho mahana riũa, kanua kahana njata, athiũrũkĩirio nĩ mwaki, hata yeye hangemuona. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na tunaamini maana sisi ni wa roho. Angĩkorwo wĩ gũkũ na mana tuga tũrĩ a roho na ndũmwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa roho, you have a problem. You have a problem. Icio nĩ problem maita merĩ. You have a problem. Maana namwambia kwamba Mungu ni roho. Huyu ambaye tunayemwamini, we believe him.
Amen.
Na kile ambacho ni cha roho, kuna sequences ambazo zinastahili kuwa ndani yako. Uwe na kitu kinaitwa roho wa kuwa na imani. And you believe. Na ndio nimeleta topic ya leo fupi sana ya kwamba kama wewe ni wa roho, amini.
Amen.
Hey, even if you are here today na imani yako ilikuwa kidogo sana, leo nimekuja na neema iliyo juu sana ya Mungu wa mbinguni, niongeze mtu neema ya imani.
Amen.
Maana mambo yanaweza kuja ya changamoto, ya kuweka changamoto ndani yako mpaka imani yako iende chini. Kile ambacho tunacho imani, kile ambacho tuna imani nayo ni roho, na mtu ambaye ni ana roho lazima andamane na kitu kinaitwa imani. Amen and amen.
Amina.
Kwa hivyo akamwambia Mungu ni roho. Mungu ni roho. Tukatoka hapo tukaenda 39, verse number 39 imesema maneno haya ya kwamba sasa wachana na Yesu, tutoke kwa Yesu sasa na mama Msamaria. 39 sasa ni conversation ya watu na huyu mama. Andũ nĩ moka rĩu. Sasa wanamwambia maneno haya ya kwamba sisi tuliamini na tuitikitie, na si kwa sababu ya maneno yako, ti tondũ woguo watwĩrire. Hai. It is not because of what you said. Sasa sisi tunamwamini.
Amen.
Nataka niruhusu nisome hiyo verse, alafu tuende maombolezo. Na katika mji ule wa Samaria wengi waliamini kwa sababu ya neno la mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe. Kai. Haleluya.
Amen.
Mama aliwaambia mambo mazuri ya Yesu. Mutumia ũyũ ona angĩkorwo arĩ na mĩtugo na nyota cia maũndũ, arĩ ona kawega ka Ngai. Alipoenenda hakuongea mabaya ya Yesu, aririe maũndũ mega ma Jesu. O gũtirĩ mũndũ ũrandĩka. Number 2, oh, no gacei. Number 2, nataka uniulizie mtu, nĩwonaga mawega? Unajua wakati wa Kristo tumeokoka, tunaokokaga wakati huo tunakuwa na furaha sana kwa Mungu. Lakini tukikaa majaribu yakija kutufuata, unaanza kuona ubaya wa wokovu. To temptation kianza kufuatana, mtu anaanza kufanya hesabu kuria ndari na gũkũ niko kwe.
Hesabu. Iko kwega.
Wengi wakaamini kwa neno la huyu mama. I want to declare something today very briefly. Baba patikane hapa, mama Msamaria.
Amen.
Baba, hiyo ni ombi langu. Baba, leo kupatikane hapa mama Msamaria. Hakunyamaza. Hakunyamaza. Athire akiugaga wega. Na inside the word wengi wakaamini.
Amen.
Wengi wa Samaria wakaamini huyo Yesu, kwa sababu kuna maneno yalinenwa na huyu mama yakaingia ndani yao, yakawachoma, yakawa msaada ndani yao. Ninaomba katika uwezo wake Mwenyezi Mungu na kuwa mtu atanena mambo mema.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana wakati mtu anapitia majaribu ndiye anaangaliaga, anaanza kukosoa Mungu, hapa ungefanya hivi, hii uliniachilia hapa, na yote ni kwa mapenzi ya Bwana. Mama Msamaria alikuwa na sauti, usinyamazishwe. Na kuombea kwa neema ya Mungu si nataka kwenda kwa pointi zangu kadhaa nimeandika pale, ndio wanakili tuombe.
Usinyamazishwe.
Lakini ombi langu ni ya kwamba watu wakaamini wengi sana. Na walipoamini wakamgeukia Yesu, wakamgeukia mama, wakamwambia kwamba hatukuamini kwa sababu ya maneno wewe uliyotuambia, lakini hata sisi wenyewe tumefanya nini? Tumeamini, tumeipokea. Nituiguite ithuĩ ene. We have heard it. Outside you tumesikia. Ninaomba kwa uwezo wa Mungu, kwa ishara na matendo ya Bwana, watu wale ambao leo tutatoka hapa na imani, kuna watu watasikia. Ninaangaliaga hivi watu pendwa, Sara amemaliza miaka mingi hana mtoto, lakini imani ya Ibrahimu sio ya Sara. Hebu nihubiri vizuri. Imani ya Pastor Maingi ile yeye anaamini ya mambo ya hapa duniani, wacha ya Yesu. Najua wanaamini pamoja Yesu na ameokoka, mke wake na Yesu, ni kweli.
Lakini ukienda kwa deeply utakuta pengine either Pastor Maingi ama mchungaji Mrs. Maingi ana imani kubwa kuliko mke wake. Ni example, ni kati wa muhano. Hata hapa kanisani kuna watu tuko nao, nitingizie umwambie kesha iliisha Friday. Kuna watu ambao tuko na wao hapa. Amina.
Amen.
Lakini imani yetu ambayo ile tunaamini sasa mbele za Mungu, si hao wamesema walisikia, sasa wamejionea. Ndio mauga. Amina.
Amen.
I want us today, hallelujah.
Amen.
Wapendwa, ni vibaya sana ciana citu kina Lewis wawe na imani kubwa kutuliko sisi. Na wewe ndio mama. Eh? Mzee, hata ukiambiwa na mama ya kwamba ninaona Mungu atatusaidia tutanunua plot, alafu wewe uanze kumwambia wewe niwe mathina marĩa tena
Umekanza.
tena twaragia atiriri ni arĩa matũthũire ni ũrĩte ni kwa sababu imani yao ilikuwa ya
Nĩũrĩte. Ya kukula.
toka katika imani ya kukula.
Nĩguo.
Ukimwambia mimi nina maono, ninajua Mungu atanisaidia, nina imani ta Pastor Grace niko dina karisu. Amen.
Amen.
Lakini yeye anakikuangalia na kuuliza ndio, kwa sababu imani yao ilikuwa ya kulia. Baba huyu ni zaidi ya chakula. Imani ya Ibrahimu anaamini ya kwamba nimegushiara, lakini Sara na yeye anaona mali yao itachukuliwa tu na watu hivi hivi. Anamwambia tafuta kasichana hapa kamjakazi, ufanye mission. Tunakata hiyo story, watu wasitoke kwa neno waanze kwa mission. Fanya mission ndio tupate kizazi watakao turithi. Haleluya.
Amen.
Nake Ibrahimu no
Nĩgwetereire.
o ũguo nderwo
Nĩguo ngwĩka.
hata faith. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nakuja point ya kukwambia uandike hii ya kwamba test your faith. Test. Enda leo ujiangalie Mungu wewe na Mama Stacy nani ana imani. Hata heni ni washikwa niwetikia wega muno korwo amukira. Haleluya.
Amen.
Ukimwambia na rũciũ nĩ ndona mũtu wa cabaci. Ha? Aje gũkũria ume kũna ira no nyue kũhana. Tuachane na hiyo. Huyu mama ambaye anaonekana katika Wafalme ameambiwa, huyu mtu ambaye alikuwa na Elisha amemwambia kesho unga itapatikana kwa shekeli, lakini yeye anamwambia ona matu mangi.
Mbili.
Mimi mundu ucio mkarima ndari guku ningiamutuma Kamau, ningiamutuma akanjĩria mundu ucio mundu ucio ndabatara discipline. Anamwambia Elisha maũngĩũka haha ũtungata ngwĩre no nĩ ndĩmeraga makanjũria no kai no kai oa ngaona mundu ũcio hana imani. Amen.
Amen.
Anamwambia unga kesho itapatikana na shekeli 2. Na yeye anamwangalia anamwambia kwamba hata hii mbingu ikifunguka haiwezi. Yaani alikuwa ameumwa na shida, alikuwa ameumwa na mateso aliyopitia mpaka haoni Mungu anaweza pitia njia yote. Ngai no age kugera mũrango ũcio wa gwaku ũcio wĩkĩrĩte mũnene wa cuma, anaweza kupitia kukosa kupitia hapo na acarie gatirisha mwanya-inĩ. Ona no agere he mwana waku, no acarie njĩra he biacara. Arogocwo Mwathani. Anaweza tumia yeyote yule, anaweza pata kanjia hata hiyo kadirisha kadogo, bora tu akafungue. Akikafungua tu mambo yatakuwa shwari. Bora kuna mtu ambaye ana imani. Naye Elisha ninamuona akimwangalia akamwambia, utaona na macho lakini hautakula. Na ni kweli hakukula, alikanyagwa. Watu wakiendea unga. Unajua wakati unga na wamama, lakini naamini hata wazee walikuweko. Unga na wamama washiana, ni jamaa washiana. We muoneko. Watika watu mugere iguru. Alipitiwa juu juu. Hey. How ndokirire. Hapo kwa lango akaishia hapo na story yake ikaishia because of kitu kinaitwa lack of faith.
Hapo.
Mungu ni roho na walio wa roho wamwamini. Sinimalizie tuombe. Mungu kana kirikia ndikina point nyingi muno. Ndakiona Mungu ni roho na walio wa roho waweze kumwamini. Bwana asifiwe sana. Na kama imani yako ilikuwa imeenda chini sana, amen. Kama imani yako ilikuwa imeenda chini sana, tuikoroge leo. Tuikoroge leo. Hiyai. Kuna watu lakini hawako hapa mwanzo wa, tuko mwanzo wa mwaka. Makianjĩtie kuruma mwaka. Mwaka ũyũ wa thĩna mũtheri. Nĩ February yo moguo. Nĩ thĩna mũtheri. Ukianza kuilani hata mama, hata hujaenda sana, hivyo ndivyo itakavyokuwa. May God help us. Amen. Number 3, bila imani katika Wagalatia hatuwezi kumfurahisha Mungu. Hatuwezi kumfurahisha Mungu. Ninaomba Mungu wa mbinguni atujaze leo na imani.
Amen.
Imani ya kwamba Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu, ninaomba ukoroge watu hawa. Unajua ukorogwe leo ya kwamba hata kama una mtoto unaanza kununua nguo.
Niguo.
Bwana asifiwe sana. Wanarika wangu, hata kama hakuna mundu kumundu. Haleluya.
Amen.
Nunua pilo. Weka hapa. Father, in the name of Jesus. Father, in the name, I believe in you. Na uombe ya kwamba ukiweka pilo ndagoka gutuika toro. No kuhunjia. Arogocwo Mwathani. Mtu mmoja alitushuhudia hapa. Tiga utindirira hau we nawe. Mtu mmoja alitushuhudia hapa na kina Mama Lewis mahali tulikuwa Ohiki. Alitubeba na gari, mtu mdogo sana kuliliko miaka. Ana biashara kadhaa hapa town. Hapa?
Town.
Na akawa anatuambia kwamba alikuwa anabeba funguo za Mercedes. Mercedes. Kwa sababu roho yake alikuwa anaamini Ngai no akamũhe. Arogocwo Mwathani.
Amina.
Akienda mahali mpaka alikuwa anaambiwa kwamba na watu tuondolee gari. Na no tondu ena cabi cia Mercedes. No kugura athire nduga. Atwire ni kugura agurire. Nĩ tiguo? Alituambia alienda akanunua funguo. Aka inauzwa. Haleluya. Na saa hii si Prado, si Mercedes ndogo. Alitubeba na hili nakaa ndege kwa harusi na kunyenyekea nayo na kuwa mhambo nayo, hata uwezi ase kwanja kagoti karĩa kĩrĩte ona ndũngiuga na kĩndũ. Ndahoya Ngai neema ĩroharũka wanjũĩ witũ, wanjũĩ witũ neema ĩroharũka tondũ thĩna nĩ Ngai atũrathima. Tukiinua imani, mtu akibarikiwa, haleluya, ona ndũngĩenda gũikara na andũ aya nao kama gocaga atĩa. Kuna mtu unifurahisha katika moyo wangu lakini hajuagi. Amina. Mama Muthoni unanifurahishaga sana. Ati kanitha karĩa getagwo ga gĩthaka-inĩ nĩ karũgama V8 na no karũgame Jeep ĩnja tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga itonga no arathimaga mũthĩni. Ngai ũrĩa ũrathimĩte itonga no ũheaga mũthĩni. Arogocwo Mwathani. Ndahoya Ngai aromũteithia katika imani iliyo ambayo itajengeka ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Msije mkajidharau. May God build your faith today. Hakika thĩinĩ wa wĩtĩkio. My God. Hallelujah. Na kuna wakati ambapo unapitia majaribu sasa hizi. Yeah. Number 2 ama number 3. Watu wale ambao wanakuaga imani, in the word faith ama imani ndio kunapatikanaga faithful. Sasa hapo nilikuwa na maneno lakini naona kama washabiki wangu wa amen wataisha. My Jesus. Ninasema hivi, in the word faith, that is where the word faithful comes from.
Comes from.
Because when you have faith, the fruitful mazao ya imani ni wa
Minifu.
Anasema muaminini Mungu, na baada ya kumwamini kuweni wa neno faith na Kiingereza ina letters kama 5. Amina. Na hapo ndipo katika faith. Sasa niguzie mtu muulize una imani? Mwere wega nĩ gũthiĩ tũrathiĩ mwere una imani? Watu wa online una imani? You have faith. Au atia? Noto ya irio si ya kwamba ni ya chakula tu. Kama una imani, kuna point nimeandika hapo na ningeizungumzia sana, maana katika faith ndiyo faithful inatoka. Amekuambia ana imani. Sasa siumulize leo faithful ilipotelea wapi? Oh my Jesus. Imani ndiyo iko, lakini faithful ananiambia iko. Haleluya, Bwana akubariki Mary. Ananiambia tik, yeye anajua faith iko na faithful iko. Because where there is faith, iandamane na faith. Andũ a wĩtĩkio mwĩkuo. Ndĩmwarĩrie hanini. Ũguo mwĩtĩkĩtie rĩ, ũguo noguo Ngai arenda mwĩhokeke. To gwĩtĩkia na ndũrehokeka. Harĩa he faith nĩ harĩ kwĩhokeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. The last point, hata kama ina verses ziko hapo katika Psalms, ni Gashehe andika hiyo, ndio naandika. Hallelujah. Katika kupitia majaribu ni material ya kukujenga imani yako. Sasa wakati watu wanapitia majaribu, wakati watu nisaidie na yako. Wakati watu wanapitia majaribu ndio imani inaendaga chini. Are we together? No. Wakati Psalms niko kwa maandiko gathome. Daudi alisema ya kwamba Mungu ulinijaribu, no angeririe. Wakati mwanadamu unajaribiwa, hadi watu moragira kani? Wakati ambapo unajaribiwa, majaribu yanapokuja, you are being tested your faith. Amina. Na hiyo ndio mbolea, ni thumu ya kusaidia kile umeamini kifikanie. Wengine wakiomba, wengine aliomba zima hiyo. Wengine waliomba, na wakati waliomba waliona hiyo kitu imekaa sana, imani yao ilianza kwenda Simameni na miguu yenu.
Chini.
Wakati waliomba, usikate kama. Wakati waliomba, imani yao ilizidi sana kwenda chini. Where there is testing, mtihani ni stamina za imani. I'm saying again, wakati ambapo kuna kujaribiwa ndio mtu wa Mungu anaendaga chini. Instead ya hĩndĩ ĩrĩa tũragerio tũgĩe na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mathiaga, nĩguo moraga nyũmba ya Ngai, kwa sababu wamepitia nini? Majaribu. Nimetumwa niwaambie kwamba katika kila testi zote ni wewe unajua imani ulio nayo. You are being tested the faith you have kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kuna watu imani yao imeenda chini. Kuna watu imani yao wameingia mwaka mpya, lakini saa hii unajua sijazungumzia imani ni nini. Si nilikuwa nimesema ndio uje tie ligi. Neno imani haishagi. Hii utaisikia miaka yote. Hata hapa itarudiwa mara tena na tena. Na itafunzwa zaidi ya vile nimesema. Maana tukiwa na imani wapendwa, tukiwa na imani, imani iliyo kuu, inahitaji leo tumwamini Mungu.
Amen.
Nataka leo tumwamini Mungu. Na leo tunamwamini Mungu hata ile tumetabiriwa hapa ya kwamba haitakawia. Kuna mũndũ mũrathire? Kuna mũndũ mũrathire? Nikiwa hapa Roho Bwana akaniambia ile yote mmetabiriwa, inueni sasa. Inueni mbele za Bwana. Hebu inua tu mikono yako Inua mikono yako mbele za Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Baba wetu awezaye mambo yote, katika imani hiyo mikono ambayo imeinuliwa katika imani yake Mwenyezi Mungu, I believe it, ile ishara na mambo itakayotendeka. Unajua kuna watu ambao huwa wanaamini kwa sababu ya ishara. Tusiamini tu kwa sababu ya ishara, tumwamini maana sisi tunamjua na yeye ni Roho. Tusiamini kwa sababu ya ishara, maana watu wa Israeli waliona ishara lakini hawakumwamini. Sasa tunapotoka katika online, nataka Mungu wa mbinguni awasaidie kanisani ya kwamba imani yetu tumeipanda mbele za Bwana, na imani hii ni ya kwamba mambo tuliyowaombea, mambo ambayo tumeisimamisha, tuliandika resolution za 2025, it is possible to our God and our Father.
Amen.
Fungua kinywa chako sasa, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kuna mwanangu hapa.